Ikizinduliwa rasmi katika ukumbi wa Bomas, Rais Kenyatta kwa upande mwingine anaadhimisha siku ya kuzaliwa kwake, jambo ambalo limeonekana kuwa zawadi kwa Rais Kenyatta anapohitimisha miaka 59 leo. Je, ni sadfa iliyoje kwamba uchaguzi wa marudio wa mwaka wa 2017 ulifanyika tarehe kama ya leo na ripoti ya BBI kuzinduliwa siku hiyo hiyo? Oktoba 26 mwaka wa 2017, mamilioni ya Wakenya walijitokeza kumpigia kura Rais Kenyatta kwa mara ya pili kama njia mojawapo ya kumzawadi katika siku yake ya kuzaliwa baada ya mahakama ya juu kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa Agosti 8. Miaka mitatu baadaye, Kenyatta amepokezwa zawadi nyingine, zawadi ya uzinduzi rasmi wa ripoti ya BBI ambayo yeye na kinara wa ODM Raila Odinga wamekuwa wakipigia upatu. Hili likidhihirika katika ukumbi wa Bomas mapema Jumatatu, ambapo waliohudhuria uzinduzi huo walimtakia heri njema ya siku ya kuzaliwa kwa kuimba nyimbo kwa shangwe na nderemo. Tofauti na zawadi ya mwaka wa 2017 ni kwamba mwaka huu aliyekuwa mpinzani wake wa juu zaidi sasa ndiye mwandani wake. Kinara wa ODM Raila Odinga alikuwa sako kwa bako na kiongozi wa taifa kuongoza waliohudhuria katika kusherehekea miaka 59 ya kuzaliwa kwake.
This historic day katika ukumbi wa Bomas, on a day when you are born and you are celebrating your birthday. Happy birthday, Your Excellency.
Nataka nchi ambayo watu wako na usawa. Nataka kushow birthday boy Unye na Rao ya kwamba na hao mabazu wengine wako hapo wote, ya kwamba sisi, especially the young people in this country, tunataka Kenya ambayo tunaendelea kuchochwa saa zote.
Kwenye mitandao, naibu wa rais William Ruto, seneta maalum Millicent Omanga, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen ni miongoni mwa wananchi wengine waliomtakia Kenyatta heri njema ya kuzaliwa. Andrine Kilemi, TV47.